Wakati nilisimama sehemu hii, niliwaambia ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tutafanya bidii kama serikali, kwa sababu sehemu hii ya Kerio ilisumbuka karibu miaka 30, watu wakihangaishwa na mambo ya wizi ya ng'ombe, matatizo ya maafa, matatizo ya watoto kutosoma shuleni na mambo yale mengine yote. Lakini leo mimi nasema tunamshukuru Mungu jameni, tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. In a very special way that today in Kerio Valley we have witnesses, we have testimonies of what God has done through our administration to restore peace, stability, and the unity of the people of this Kerio Valley. Today here we have people from different communities. Tuko na wananchi kutoka Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot, Baringo mpaka Samburu. Wote tukisimama pamoja na tukisherehekea amani. Mimi nataka niwashukuru wale wote waliohusika na hii amani. Wananchi wengi wamechangia. Viongozi wetu wa dini, nasema heko na hongera kwa kutuombea, kuombea serikali yetu na kuombea amani ipatikane katika sehemu hii. Wazee wote wale wa nyumba kumi, machief, ma assistant chief, provincial administration yote ama national government administration yote chini ya Waziri Murkomen na IG wetu na wale wengine wote, mimi nasema asanteni sana. You have my 100 support as you undertake this responsibility. Na sio hapa peke yake. Wakati Profesa Kithure Kindiki alikuwa waziri, tulikubaliana na yeye akajenga msingi, tukalete jeshi hapa, tukalete polisi wengi hapa. Murkomen akakuja akashikilia kwa hiyo msingi. Leo tunaona matunda ya watu kufanya kazi kwa pamoja. We are witnessing today what consistency and a plan and a program can achieve in making sure that this place that had been troubled for decades, today we are celebrating peace in this region. Mimi nasema asante sana. Bado tuko na sehemu tukielekea West Pokot pande hiyo ingine, tukielekea mpaka Turkana, tukielekea sehemu kidogo ya Samburu. I am giving you my undertaking ya kwamba by the end of this year, hiyo sehemu yote tutakuwa kwa mapenzi ya Mungu tumeweka amani, wananchi watakuwa wanaishi sawa sawa. Na vile nilisema, unajua tuko na watu ambao wamekolea na kiburi kwamba ikisemekana itafanyika wanaenda wanafanya kinyume. Wakati tulianzisha hii maneno, kulikuwa na watu walikuwa wanatuimbia na bunduki, wanazunguka hapa na bunduki, wanazunguka hapa na bunduki, wanatuonyesha madharau. Leo wamekipata. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, kila mtu mwenye bado ako na bunduki, na wewe si polisi na uko na bunduki kwako, my friend, please harakisha, lete bunduki, patia kwa bishop, patia kwa polisi. Usipofanya hivyo, we are going to come for it. Tutakuja kuchukua hiyo bunduki, na tukikuja kuchukua hiyo bunduki utakipata. Si Nimesema mapema mchana, muwafikishie habari, na kama wanataka kujua waulize wale walikuwa na bunduki hapa. Nyinyi mnanielewa? Ni namna hiyo. So tafadhali waheshimiwa, nyinyi mumeniuliza hapa ya kwamba bado kuna watu wanasumbuana huku. Please, mwende muwaeleze mapema, maneno imefika, na bunduki warudishe. Bunduki ni ya kulinda mali na maisha ya wananchi ikitumiwa na askari. Kuna watu wanajifanya ati wanachunga ng'ombe na bunduki. Hakuna ng'ombe itachungwa na bunduki. Tafuta fimbo, kata miti, chunge ng'ombe yako. Bunduki ni mali ya serikali, ni mali ya askari. Tumeelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Si tunataka watoto wetu wasome, tufanye biashara, tufanye maendeleo, tuendelee na kilimo na ufugaji, Kenya isonge mbele. Hivyo ndivyo itakavyokuwa.